Moja na waamuzi wasaidizi. Nani wa katikati anayechukua mpira? Bila shaka anapewa dogo yule, anaambiwa pia na wewe huenda siku moja ukawa miongoni mwa wale wache. Na baada ya mechi ndani ya uwanja ni mapambano, mapambano ambayo yanamleta kila rika, si mzee mzima, anatafutwa yule ambaye moja kwa moja atakuwa anapata fursa kuwakilisha Kenya. Mwalimu Robert Matano amekuja na kikosi kizito. Bernard Mwalala rejea tena kwa Wakenya wote. Sauti ya Mkwale ikitoka Kwale Rasmi.
Akajitangaza rasmi.
Wanaingia vizuri Bandari, lakini
Tazama jinsi alivyompata, akamtazama vizuri kabla ya kuleta krosi. Akajitangaza rasmi.
Rasmi. Wanaingia vizuri Bandari, lakini wanakataa katakata
Ni wewe utachagua gani? Sikiza.
na pigwa tolewa kwenye line, wanakataa katakata
Ni wewe utachagua gani? Sikiza.
na pigwa tolewa kwenye line. Chukua sasa Itemesi anaiweka kwenye line, kipa anacheza.
Piga save.
Chukua sasa Itemesi anaiweka kwenye line, kipa anacheza.
Piga save.
Kisi sasa, chukua sasa Itemesi anaiweka kwenye line, kipa anacheza.
Piga save.
Kipa anaicheza Alan Geleka kwa Darius Msagha Mnyambo. Msaga cross yake Msaga akajitwika mpira kiumaridadi. Andrew Juma anauweka kwenye kamba, 1-0, Bandari wanaongoza.
Cross ilikuja safi sana, ikampata peke yake, akaamua leo sikosi. Kwa mara ya kwanza KCB kwenye michuano ya Mozzart Bet Cup wanatoa ndani, wanatoa ndani KCB.
Anawanyanyua mashabiki wa Bandari. The tallest man in the field, super captain, nahodha wa maajabu, nahodha mpendwa, densi wanaikatika Bandari kwenda kuchezesha mechi ya kurusha Rajab Omar, futa futa, pigwa dude toka nje, nafasi wanaipoteza wenyewe tena.
Tumeona wote wakishambulia. Bandari walianza, KCB wakashambulia. La kipindi hiki cha pili KCB wanaponea
Boniface Omondi, Boniface Omondi, goalkeeper Alan Geleka anafanya shughuli yake iliyomleta Kwale, anawaokoa.
katikati, likampata Boniface Omondi ambaye tunampa sifa zake.
Wanaingia sasa KCB tayari kwenye mlango wa Bandari, goalkeeper Alan Geleka anaiweka kwenye mikono. Wanaingia sasa KCB tayari kwenye mlango wa Bandari, goalkeeper Alan Geleka anaiweka kwenye mikono tu, napigwa kwa mbali,
Pigwa
cross yake Msaga akajitwika mpira kiumaridadi. Andrew Juma anauweka kwenye kamba, 1-0, Bandari wanaongoza.
cross ilikuja safi sana, ikampata peke yake, akaamua leo sikosi. Kwa mara ya kwanza KCB kwenye michuano ya Mozzart Bet Cup wanatoa ndani, wanatoa ndani KCB.
Darius Msaga, Darius weka kwenye line, inaletwa ile kumdhibiti Hamza Mubarak anaweka chake chake chengine chake cha sita. Hamza Mubarak,
Pasi ilikuja ikiwa safi moja kwa moja, akiwa na wadefender wawili. Elvis Ochieng akajaribu kuondoa, lakini leo ikakuwa ni siku ya Hamza Mubarak. Anafunga bao lake ya sita kwa sasa, akiwa amefunga bao la sita yeye na Aroko 6-6, yuko katika Kenya.
Hamza Mubarak Na wanyanyua mashabiki tena wa Bandari wanakubali kunyanyuka. Densi ikipigwa, chomoa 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 chomoa, hao ndio Bandari. Nawekwa kwenye njia, kipenga cha mwamuzi Dickens Mimisa anakuja 0.5 million moja kwa moja, mechi inatamatika. Bandari magoli 2, KCB 0. Moja kwa moja nairusha alipo mwenzangu Papa, nimlete Darius Msagha tuzungumze naye kabla ya kukabidhiwa hundi yake. Darius, kwanza niseme hongera sana,
Shukrani bro, hata mimi nafurahia sana.
mechi imekuwaje?
Imekuwa ngumu but sasa second half tumetackle poa na tukatoka na ushindi.
Umetangazwa man of the match kwenye hii mechi, unaondoka na hundi ya shilingi 100,000, lakini kabla pale, safari nzima ya Mozzart Bet Cup kwa Bandari kwenu imekuwa vipi?
Haijakuwa rahisi, ni ile tu kuwa pamoja as a team na results zitakam tu. Yeah.
Labda mkifunga season, labda matarajio yako binafsi kama Darius Msagha Mnyambo, tukuone kwenye hii nembo msimu ujao ama kuna offers zimekuja?
Ofa ziko lakini kwa sasa bado sijaamua. Bado mimi ni Bandari. Yeah.
Hundi italetwa hapa na waziri wa michezo wa kaunti Madam Francisca Kilonzo, hundi ya shilingi 100,000 kwa manufaa ya mchezaji Darius Msagha. Tunampa hongera ya kwake. Anayepeana hundi hiyo bila shaka ni waziri wa michezo wa kaunti ya Kwale Madam Francisca Kilonzo, pamoja na vitu vingine ambavyo atakuwa anapata hapa kutoka kwa shirikisho bado
Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu, na malengo yetu ilikuwa ni haya tu, tushinde ili tumalize namba 3, sababu tulikosa namba kwanza kwa bahati mbaya kuingia final. Kwa hiyo tuliomba Mungu tupate mshindi wa 3.
Mashabiki wamekuja vizuri coach, kama tulivyozungumza awali, wamekuja. Bao la kwanza lilivyofungwa na Andrew Juma, kelele. Bao la pili, kelele. Hii inamaanisha nini kwamba Bandari iko na mashabiki Kwale?
Kwanza unajua mkishinda mashabiki lazima mtapata. Wakati tulikuwa tushindi mashabiki hapa walikuwa wanatuona sijui Bandari vipi, lakini mkishinda lazima mnapata mashabiki. So pia tunawapa kongole, wamekuwa wachezaji wa 12 kwa kutusupport, tunawapa kongole sana.
Ukiangalia uwanja, mmekuwa mkicheza mechi zenu za hapa nyumbani, ligi kuu taifa Kenya, mechi kadhaa mmecheza hapa. Unauzungumziaje uwanja wa Kwale coach?
Nzuri sana uwanja wa Kwale, very nice stadium ukicompare na viwanja vingine, ni kiwanja kizuri sana. So hata beti hao Mozzart kuchagua huu uwanja ni kitu ambacho wamekiona kwa mbali. So tunashukuru sana kwa kupata results leo Bandari, tuko very happy. Tunashukuru sana.
Hongera sana coach na kila laheri.
Asante sana, tutajipanga kwa mambo mengine yanayokuja, lakini kwa ushindi wa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapa hongera mashabiki kwa kuja kwa wingi na watu wote waliotusupport, tuko nao pamoja.
Asante sana coach.
Asante.
Mwalimu Razak Siwa huyo anasema kwamba kikubwa ni mwalimu kwa upande wa timu ya KCB, Mwalimu Robert Matano ambaye labda hisia zake coach wanasema hard luck.
Lack of quality in front of the goal, calmness. Sio tumejifunga, tumepata chances zote lakini hatukuweza kutumia. So inabidi lazima tuangalie players wale wanaweza tusaidia kwa wakati kama wa sasa. Vile umeviona. Yeah.
Labda hii ni kumaliza msimu, labda matarajio ya msimu ujao kama mwalimu, kitu gani ambacho utakuwa unafanya kuweza kusonga mbele?
Inataka tuingie kwa market kabisa fully, sababu tupate wale wachezaji wanaweza toshana na KCB. Wale tuko nao wametusukuma mahali tumefika, lakini wengi wao hawana uwezo. Kwa hivyo tumemaliza, tumejifunza, lazima tuingie kwa market tununue wachezaji wale wanaofaa.
Asante sana coach.
Asante sana.
Mwalimu huyo muite Robert Matano akizungumza akisema kwamba kikubwa kwa msimu ujao kuna mengi yatakuwa yanafanyika. Nimlete vile vile kikubwa kabisa ni kujua ni nani ambaye ale. Karibu sana mashabiki waliowezeshwa na Mozzart wanakuwa ende na haitakuwa kwa kuhakikisha kwamba anaokaa michumani ameaminiwa, nasikia kelele, nderemo na kila kitu anaitaka iwe nzuri. Police FC, mchezaji ambaye ukimtaja mechi chance, jaribu kuipenyeza pembezoni kushoto na kuja Tusker sasa, naletwa ukatari kwenye mlango, goalkeeper anaiwahi, weka kwenye mikono yake salama Daniel Ogem.
Ameileta krosi safi, akamwacha mali ya taifa Sakari, akamwacha mali ya taifa Sakari, lakini
Walingana kwekwa mtu chini, mwamuzi anasemaje? Anawekwa chini, mwamuzi Peter Weru Kamako anasema kila
akamwacha mali ya taifa.
Sakari, lakini
Walingana kwa mtu chini, mwamuzi anasemaje? Anawekwa tena chini, mwamuzi Peter.
tokea kutazama burudani ya soka na wanapata. Otiama alijaribu kuondoa ule mpira kabla ya mlinda lango afike, akapatikana kidogo, yuko chini lakini ameinuka moja kwa moja. Ni mchezo wa wanaume, haulali chini sana.
Ndio Kapaito amepiga run. Ian Simiyu, Simiyu ya njano ya kupendeza, shuti likatambaa chini chini kama nyoka aina ya swila. Goalkeeper Daniel Ogembo anapiga mbizi akiangalia ukuta nyuma yake, mnyama anacheka, wanatangulia goli la kwanza, Tusker 0 Police.
Amekuwa baadhi ya wachezaji tajika wa Tusker. Ni moja kwa moja, kumbuke kwenye quarter finals.
Ian Simiyu anawadu pamoja na Abu pamoja na Abu Shutufu Shutukwale, Ian Simiyu, Simiyu, Simiyu anasema sijalala bado, anaipitisha katikati ya miguu ya Daniel Ogembo. Tusker wanarejea uongozini 2-1.
Kule kule ambapo alitokea kwenye bao la kwanza ndipo ambapo ametokea kwenye bao la pili. Sakari alijaribu kumfikia lakini wapi. Starboy Ibrahim Joe
Yule yule aliyemdungua Daniel Ogembo dakika 24 kinasubiriwa kuweza kuanza. Tusker magoli mawili, anachukua Eric Zakayo, anaambiwa upati ngo, pigwa, kipa anaicheza ila shuti la mbali, akauweka mguu wake wa kulia kaukunja. What a save!
akamwambia okoa upande machela, ameipiga nje vizuri, outfoot.
Daniel Sakari Macheso, Pavel Nzila nao Clinton Kinanga anatumia urefu wake kwa makini.
Baadhi za moments za finali.
Samuel Kwanza anafika wa kwanza ndio, lakini goalkeeper yupo imara kabisa, Pavel Nzila.
Moja kwa moja hapo akamzidi yangu, piga cross leta moja kwa moja karibu hapo, Mmanya alilala
Ichelewa na ni mpira ambao pigwa matukio nafasi wanawanyima, lakini zinakataa kuja vile zinafaa kuja.
kakuja, lakini wapi,
Pigwa tari, goalkeeper amefika. Peter Waweru kama Kwale imeirejesha, Julian Mete ameirejesha, rudisha Tusker kimataifa. Ilikuwa ni kuwarudisha kina Yakin Mujalali kimataja. Samuel Kwanza anavyojitazama anasema hii imeenda. Mabingwa wa mwaka uliopita Aboud Omar. Kuna wakati mmoja Kwale alikuja Mfaransa mmoja, kombe lipewe captain.
fanya mambo yake.
And now, ladies and gentlemen, kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10, miaka 10 iliyoliwa na nzige, miaka 10 ya kutafuta, hatimaye Tusker wanarejea kimataifa kwa kushinda kombe la shirikisho, mabingwa wapya wa Mozzart Bet Cup 2025-26. Tusker, Tusker, Tusker FC wameipiga Police FC magoli mawili.